Yake. Sasa tutajuaje namna ya kupeleka maombi yenye nguvu na kuachana na Bwana na maombi yetu yakajibiwa?
Amina.
Katika jioni leo naomba nikufundishe njia saba alizozitumia Yesu wakati wa kumwomba mpaka kwenda mbinguni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na njia hizi anakuja anasimama, anawafundisha wanafunzi wake ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza akatembea katika ufalme wa Mungu. Mimi na wewe tukiishi katika njia zile ambazo Kristo Yesu wakati wa uhai wake anatembea hapa akiwa amevaa mwili kama sisi, alizowafundisha wanafunzi, tunaweza kupokelewa maombi yetu tukajibiwa mpaka tukashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo moja tulilonalo sisi wa Kristo, mara nyingi tunapoomba tunapenda mpaka tumpangie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakati mwingine tunaomba ili tuweze kutendewa kwa kushindana na mtu fulani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njia saba za kupeleka maombi yenye nguvu mbele za Bwana. Mathayo sura 6 mstari wa 6 hadi wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unatafutia Mathayo sura 6 mstari wa 6 hadi wa 9, naomba mwingine mwenye Biblia atafutie Yohana 17:6 na mstari wa 11. Alafu huko mwingine akiwa anatafutia Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17. Naomba tuende haraka haraka.
Mathayo 6 mstari wa 6.
Unasemaje?
Bali wewe usalipo ingia. Mathayo 6 mstari wa 6 nasema, bali wewe usalipo ingia changu hayo. Bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani na ukisha funga mlango wako ulala usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye yaliyoko sirini atakujazia.
Wewe njoo usome. Wewe njoo usome.
7. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kwamba watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. 8. Basi msifanane nao,
Amina, mtumishi wa Mungu.
maana.
Biblia inasema, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Amina. Ndio.
Mstari wa 7, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Mstari wa 8, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba.
Ndio.
Mstari wa 9, mstari wa 9, basi ninyi salini hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba wakati tunapokuwa tunasali tuingie katika chumba cha nini? Cha ndani. Chumba cha ndani cha siri. Nani anatambua moyo wa mwenzake kwamba moyo unawaza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya moyo kuna siri.
Ndio.
Hapa niliposimama hivi huwezi ukaelewa kwamba ni yapi anayonisoma ndani ya moyo wangu.
Amina.
Ninapokuwa nazungumza hivi huwezi ukaelewa nafikiria nini ndani ya nini?
Wala mimi sijui unachokiwaza na sielewi. Yawezekana wakati mwingine unaweza ukawa umesimama au umekuja kanisani bado umekuja kulipiza kisasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuelewa, labda mpaka upate neema ya nini? Ya kufunuliwa na Mungu. Mungu akwambie Bwana kuna hili na hili na hili na hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema unapohitaji kwenda kwenye maombi kwa ajili ya kuzungumza na Mungu, tengeneza sehemu iliyotulia. Unapoenda pale, zama ndani ya nini? Ya roho yako, ambapo ni mahala pasiri, uanze kusema na Mungu, kwa sababu Mungu tunayemtafuta anafanya kazi kwanza katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ingia kwanza mahala pasiri palipotulia. Sio unakaa sehemu walevi wako pembeni, wewe unaomba, unasikia mara kile walevi wanaongea matusi, unahama kwenye uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda sehemu iliyotulia, anza kuomba, anza kumweleza Mungu pole pole, nenda nenda, na roho yako imetulia. Wakati unaenda kwenye maombi, sahau shida ulizonazo. Hata kama kuna matatizo, changamoto zinazokusumbua, au wakati mwingine watoto wamelala bila kula, wewe hilo usiliwaze. Unapoenda mbele za Mungu, jua kwamba uko na Mungu ambaye anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapoenda mbele za Mungu, sahau miungu yako. Kama ushazoea labda nyakati fulani za kutambikia tambikia, afu unaenda mbele za Mungu kuachana na Mungu kwa ajili ya changamoto zinazokupitia, unaanza kuwasha kama nikifeli hapa naenda kwa waganga wa kienyeji. Maana yake hoja yako haina nguvu. Maana Mungu anapokutazama na kuangalia, mguu mmoja uko kwa waganga na mwingine uko kwa Mungu. Kwa hiyo hoja yako inakosa nini? Mshiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akiangalia akasema, huyu bado, huyu bado. Ni kweli shida nazo, taba nazo, maisha anayopitia kweli yana changamoto nyingi, lakini mbona bado roho yake iko kwa uganga? Mbona roho yake nikimwangalia vizuri bado ni mshirikina mzuri?